Kwa upande wa Mwalimu Miloud hajaweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi chake. Kwa upande wa golikipa yuko Djigui Diarra. Eneo la beki wa pembeni kulia yupo Israeli Patrick Mwenda. Pia kwenye upande wa beki ya kushoto yupo Chadrack Boka. Lakini kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Dickson Job, atasaidiana na Ibrahim Bacca, Ibra Bacca. Tazama kwenye eneo la kiungo mkabaji kama kawaida yupo Khalid Aucho. Yanga Khalid Aucho atakuwa akisaidiana na Mudathir Yahya. Kwenye eneo hilo la juu Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka iliyo kwa upande wa Mwalimu Hamdi ameona sasa ampe nafasi ya kwanza moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza kulingana na kile ambacho anakihitaji ndani ya kikosi Yanga. Wakati huo pia Pacome Zouzoua moja kwa moja atasimama kwenye eneo la winga ya kushoto kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu ameweza kuja nao. So, wakati huo pia Clement Mzize ataonekana kwenye eneo la kushoto. Tazama kwenye eneo la ushambuliaji, mshambuliaji wa mwisho ni Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye amekuwa na namba nzuri ndani ya kikosi cha Yanga.